Leo nataka nikwambie kwamba utofauti ulionao ni kitu cha thamani ambacho kinahitaji upate matokeo ya tofauti. Kwa nini unamuiga ndugu yako? Kwa nini unamuiga jirani yako? Kwa nini unamuiga yule mtu unayemwona kwenye mtandao kwamba unataka ukopi na kupesti maisha yake? Safari yako ya maisha lazima ujue kwamba utofauti uliopewa na Mungu una nguvu ya kukupa matokeo ya tofauti. Utofauti ulionao kwenye maisha yako ni tiketi yako na password ya kufanikiwa sana kwenye field ya maisha yako. Utofauti ulionao kwenye maisha yako ndio njia pekee ya kukutofautisha na wengine. Kwa nini unawakopi na kutaka kuendana na watu wengine? Watu wengi hapa duniani hatufanikiwi, hatufiki mbali, hatui watu wakuu, hatui watu wa tofauti na hatupati matokeo ya tofauti kwa sababu tunataka tuishi maisha kama maisha ya watu wengine. Nena yako, tembea yako, maisha yako, ongea yako ina thamani kubwa ya kuleta matokeo ya tofauti. Kwa nini unaiga sauti ya watu wengine? Kwa nini unaiga matendo ya watu wengine? Kwa nini unaiga system ya maisha ya watu wengine? Unavaa kama watu wengine, unatembea kama watu wengine, unaishi kama watu wengine. Wewe utofauti Mungu alioweka ndani yako umeuzika wapi? Nataka nikuulize mtu wa Mungu, kwa nini dole gumba la maisha yako ni tofauti na dole gumba la watu wengine wote duniani? Kwa nini Mungu yeye hakusema kwamba ngoja niwape dole gumba wote linalofanana, ila wewe akakupa la tofauti na wengine? Jua signature ya maisha yako ni tofauti, password ya maisha yako ni tofauti, hatua za maisha yako ni tofauti, mwenendo wa maisha yako ni tofauti, hata sauti yako lazima iwe tofauti ili upate matokeo ya tofauti. Watu wanaohitaji kutembea kama watu wengine, wao hawajawahi kuwa na matokeo ya tofauti. Ili upate matokeo ya tofauti, uwe mtu wa tofauti. Tamani na amini na anza kuishi maisha ya tofauti. Amini ule utofauti ulionao kwamba ni wa thamani. Kuna watu wanachukia lugha zao, wanachukia maisha yao, wanachukia tembea yao, wanachukia familia walikotoka, wanachukia mazingira, lakini kila chochote ulichonacho kina story ya maisha yako. System ya hapa duniani, usije ukakubali kwamba siku ukiondoka uondoke kama kivuli. Lazima uamini kwamba umeumbika kuwa tembo. Kila wakati unapopita na kila mahali unapopita, acha alama. Ukikaa hapa ukapiga picha, umeacha alama gani mpaka sasa hivi? Au umeshafanya kitu gani ambacho utakiacha baada ya kuondoka? Hujachelewa bado, una nafasi isiyo ya kawaida. Watu wengi hapa duniani tumekuwa ni watu ambao tunachoka kabla ya kuchoka, tunakata tamaa kabla ya kukata tamaa, tunaisha kabla ya kuisha, tunafilisika kabla ya kufilisika, tunaumia kabla ya kuumia. Lakini leo kwa nini usitajirike kabla ya kutajirika? Usiwe mtu mkuu kabla ya kuwa mtu mkuu. Usifanikiwe kabla ya kufanikiwa. Usistawi kabla ya kustawi. Utofauti wako katika maamuzi ya mawazo, maneno, matendo na sauti yako itakupa ladha tofauti na matokeo yako yatakuwa ya tofauti. Usikubali kujifananisha na watu wengine. Usikubali kuishi kama watu wengine. Usikubali kutembea kama watu wengine. Usikubali kula kama watu wengine. Usikubali kuimba kama watu wengine. Usikubali kukochi kama watu wengine. Usikubali kuhubiri kama watu wengine. Usikubali kufanya biashara kama watu wengine. Wewe ni wa tofauti. Kubali huo utofauti na kupa uhakika umebeba utajiri na mafanikio katika maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.